Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wa atammu taslim. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tunaanza moja kwa moja kitabu chetu hiki KashfuShubhaat lil Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Naqulu musta'inina billah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Haqiqatu at-tauhid. I'lam rahimakallah أن التوحيد هو إفراد الله سبحانه بالعبادة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. فأولهم نوح عليه السلام، أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر. وآخر الرسل محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين. أرسله الله إلى قوم يعبدون ويحجون ويتصدقون ويذكرون الله كثيرا، ولكنهم يجعلون بعض المخلوقات وسائط بينهم وبين الله، يقولون نريد منهم التقرب إلى الله ونريد شفاعتهم عنده، مثل الملائكة وعيسى ومريم وأناس غيرهم من الصالحين. فبعث الله إليهم محمدا صلى الله عليه وسلم يجدد لهم دين إبراهيم. Naam. Muallifu wa kitabu hiki tunachoanza kukisoma amejalia mukaddima wake kama mnavyoona ni basmala peke yake. Akakianza kitabu chake kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah Ar-Rahman, Allah ambaye ni mwenye kuwaneemesha wema na waovu hapa duniani. Ar-Rahim, Allah ambaye ni mwenye neema maalum kwa waumini tu siku ya Kiyama. Hii ni miongoni mwa tafsiri za basmala. Ziko nyingine nyingi ambazo mnazijua, ongeza na hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni Ar-Rahman. Hapa duniani hata wanaosema hakuna Mungu, Allah anawapa tu pumzi, anawapa afya, anawapa kila kitu, maisha yao yanakwenda vizuri kwa sababu yeye ni Ar-Rahman. Lakini Ar-Rahim, mwenye neema maalum kwa wale waliosimama katika mstari siku ya Kiyama, watakuwa na neema maalum. Muallifu wa kitabu hiki ametosheka tu na kutaja bismillah kuwa ni mukaddima. Mnasoma vitabu vingi, lakini unaweza kukuta mwandishi wa kitabu anapoanza kitabu chake anataja mukaddima mrefu, lakini Sheikh katika kitabu chake bismillah ikatosheleza, akaingia moja kwa moja katika maudhui. Wametaja ahlul ilmi kwamba amefanya hivyo iqtidaan bikitabillah, amechukua mfumo wa Qur'ani. Qur'ani haianzi na mukaddima, eh? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa hakadha. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa uandishi wake, taban hakuandika yeye, alikuwa na waandishi wake. Barua zake anazoandika kwa watu anaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo wanasema mwandishi au mtunzi wa kitabu hiki ameanza kwa usulubu huu iqtidaan bikitabillah wa iqtidaan Kuwalingania watu katika ibadatullah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Na aina hii ya ibada au aina hii ya tauhidi ndiyo ilikuwa gogoro ya mitume na watu wao kama tulivyoeleza jana. Kwa hiyo unaposoma anna tauhida huwa ifradullahi bil ibada, elewa inazungumziwa tauhidu al-uluhiyya. Hii ndiyo ambayo ni dini ya mitume, tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah, kumkusudia Allah peke yake kwa ibada, ndiyo tauhidi ya mitume wote ambao amewatuma Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia mtume wa kwanza mpaka huyu wa mwisho ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa dini yao ni moja. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema fima maana alhadith kwamba mitume ikhwatun li'illatin, mitume wote ni ndugu kwa baba mmoja, wa ummahatuhum shatta, lakini mama zao tofauti. Maana ya maneno haya wanasema ahlul ilmi kwamba ni wamoja katika dawa ya tauhidi, lakini sheria zao ni tofauti tofauti. Sheria zao ni tofauti. Ukisoma Qur'ani na kuonyesha yako mambo mengi ambayo yaliharamishwa kwa nyumati zilizotangulia, kwetu sisi ni halali. Ala sabili almithal, Allah jalla wala anasema wa ala alladhina hadu harramna alayhim kulli dhi dhufrin wa min albaqari walghanami harramna alayhim shuhumahuma illa alhawaya au makhtalata bi'azmi au alhawaya au makhtalata bi'azmi dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun. Sasa angalia hivi vilivyotajwa vilivyoharamishwa kwa hawa Bani Israil, waliharamishiwa wanyama na hata katika ndege wale ambao hawana nini ile nini makucha, vidole vilivyofunguka, waliharamishiwa kama ngamia, walikuwa hawali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema haya ni malipo tumewalipa kuwaharamishia hivi vitu ambavyo asili yake ni halali, bibaghihim, kwa sababu ya kuchupa kwao mipaka. Sasa ziko adila nyingi ndani ya Qur'an zinaonyesha viko vitu viliharamishwa kwa nyumati zilizokuwa kabla yetu, kwetu sisi ni halali. Lakini kwenye msingi huwa ifradullah bil ibada, wote walilingania hilo, na adila ziko nyingi mno ndani ya Qur'an. Wa huwa dinu rusuli alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, na hii tauhidi ndiyo dini ya mitume wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatuma kwayo kwa waja wake. Fa awwaluhum Nuhu alayhi salam, wa mwanzo wao ni Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo haki, haijathibiti kwamba kuna mtume aliyetumwa kama mtume kabla ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Nuhu ndiye mtume wa kwanza. Anaweza mtu kukuuliza ushahidi uko wapi? Kwa sababu kuna baadhi ya kauli wanasema kabla yake alikuwepo sio Nabii Idris, alikuwepo sio Nabii nani, lakini ala sahih ni kwamba mtume wa kwanza ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Ushahidi ni aya 163 katika surati An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna auhaina ilaik kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, hakika sisi tumekupa wahi wewe Muhammad kama tulivyompa wahi Nuhu. Akatajwa akiwa ni wa kwanza, kwa maana yeye ndiye wa kwanza kupewa wahi na risala kuja kwa wanadamu. Kwa hiyo huyu ndiye wa kwanza. Arsalahu Allahu ila qaumihi lamma ghalaw fi salihin. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma ila qaumihi, kwa watu wake, lamma ghalaw fi salihin, pale walipopetuka mipaka katika kuwaadhimisha watu wema. Na hapa ndiyo penye gogoro na tatizo Tangu zama hizo mpaka zama zetu hizi. Al-ghulu, kupetuka mipaka, kuvuka mipaka. Na ndio maana utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutahadharisha umma huu na masala ya ghulu. Iyyakum wal-ghulu fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-ghulu. Iyyakum, idharu, ab'idu, jiwekeni mbali na ghulu. Khairuddin alwasatiyya, dini iliyo sawa iliyo sahihi ni kuwa kati na kati katika mambo. Khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni kati na kati. Kwa faida, alghulu maana yake wanasema ahlul ilmi ni kupetuka mipaka. Mujawazatul haddi fi ta'abbudi wal amali wathana qadhan au madha. Ghulu maana yake ni kupetuka mipaka, ni kuvuka mpaka, aidha katika matendo au katika itikadi au katika sifa, ukapetuka mipaka. Al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah ameeleza kwamba ghulu inagawanyika katika makundi manne. Fungu la kwanza la ghulu, al-ghulu fil aqida, ni kufanya ghulu katika aqida, kupetuka mipaka katika itikadi. Kama vipi? Ka ghuluwi ahli al-kalami fi sifat, kama walivyofanya ghuluu ahlul kalami katika sifa za Allah, ikawapelekea mpaka kumfanyia tamthil Allah subhanahu wa ta'ala, wakamshabihisha na viumbe vyake. Na wengine wakafanya ghuluu katika aqida hivyo hivyo, ikawapelekea ta'til, kuzikataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na msimamo ulio sawa ni alwasatiyya, ambao ni msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa. Vipi msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa? Yuthbituna ma athbatahu Allah subhanahu wa ta'ala linafsihi wa ma athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wao wakasimama msimamo wakati la ghulu wala ifrat, wanathibitisha kila kilichothibitishwa na Qur'an na kila alichokithibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya ghulu, ghulu katika aqida. Aina ya pili, al-ghulu fil ibadat, kupetuka mipaka katika ibada. Mfano wake kama walivyofanya ghulu makhawarij, alladhina yarawna kufra fa'ili al-kabira. Al-khawarij katika sifa alizozitaja kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukitazama swala yao utajidharau kwamba wewe huswali. Ukiwatazama katika kufunga wewe utajiona kama haufungi. Yaani ni watu wana tashaddud katika mambo, lakini hii tashaddud iliwapelekea kuangamia. Vipi? Wakafika pahala wakawakufurisha Waislamu. Na hata ili balaa lilokuwa limepita masiku kadhaa yaliyopita huko nyuma, nadhani tulishuhudia vijana waliokuwa na misimamo mikali iliyopindukia, ikafika pahala wakaanza kuwakufurisha Waislamu wenzao. Ni manhaji takfiri, ni manhaji ya kikhawarij. Kwa hiyo Mtume sallam alipotutahadharisha na ghuluu ni jambo la hatari. Khawarij wamekwenda mbali mpaka wakawakufurisha murtakibil kabira, kwamba Muislamu akifanya dhambi katika madhambi makubwa wanasema huyo ni kharijun anil Islam, kafir. Wanamkufurisha kisha wanahalalisha damu yake. Ghuluu katika ibada. Hawa ni makhawarij. Lakini pia mfano wa pili wa ghuluu katika ibada ni ghuluul mu'tazila. Kuna kundi katika mapote ya Kiislamu wanaitwa Mu'tazila. Qalu inna fa'ila al-kabirati bimanzilati baina al-manzilatayn. Wanasema mtu anayefanya dhambi, Muislamu akifanya dhambi katika madhambi makubwa yupo katikati, si Muislamu si kafiri. Ni nani sasa? Yuko hapo katikati, haeleweki. Hapa duniani ni fasiqun, na siku ya kiyama khalidun mukhalladun finnar. Na hii ni tashaddud ambayo haifai. Ahlu sunnati wal jamaa wao wakasimama msimamo wakati na kati, anna fa'ila al-ma'siyati mu'minun naqisul iman.
Biqadri al-ma'siyah. Tunasema mtu akifanya madhambi makubwa ni muumini ambaye imani yake imepungua na itapungua kwa kadiri ya madhambi yake, lakini hatumkufurishi. Akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba yake. Hiyo ni aina ya pili ya ghulu katika ibada. Aina ya tatu ya ghulu, al-ghulu fil muamalat, kupetuka mipaka katika miamala. Vipi? Kuna watu wana tashaddud katika miamala mpaka inafikia wanaharamisha vile alivyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mukabili wa hii tashaddud katika miamala, kuna wengine wakafanya tasahul, wakasema ni halali kila kitu. Hao ndio wakahalalisha mpaka riba, mpaka ghishi katika miamala. Lakini ahlu sunnati wal jamaa wakasimama kati na kati, wanathibitisha na wanahalalisha miamala ambayo mabniyatun ala dalil, imesimama katika dalili na miongozo. Aina ya nne ya ghulu, alghulu fil adat. Kwa hiyo tuna ghulu katika aqida, ghulu katika ibada, ghulu katika muamalat na ghulu katika adat. Al-adat. Wa huwa at-tashaddudu fi at-tamassuki bil adati al-qadima wa adamu at-tahawul ila ma huwa khairun minha. Kuna watu wana ada zao na tamaduni zao wamezishikilia, hawaziachi kwa gharama yoyote. Wajadna alaiha abaana, tumekuta wazee wetu wana misimamo hii, kwa hiyo na sisi tutabaki katika misimamo hii. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Nuhu alayhi salatu wassalam ila qaumin, kwa watu, ila qaumihi, kwa watu wake, lamma ghalau fi salihin, pale walipopetuka mipaka katika kuwaadhimisha na kuwatukuza waja wema. Na hao wema waliotajwa au wanaokusudiwa Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Wakasema wanawazuoni, hadhihi asnamu fi qaumi Nuhin kanu rijalan salihin. Wametajwa hawa katika Qur'an, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haya ni majina ya watu wema, lakini kupitia wema hawa wakaangamia watu kwa sababu ya ghulu. Kama ilivyo hivi sasa, wako watu wanaitakidiwa kwamba hawa ni watu wema, wanaadhimishwa mpaka kupitiliza, na wengine wanajua na wanaridhia. Watu wanakwenda katika kuadhimisha mpaka inakwenda sasa ni ibada, na wao wanaona. Usishangae hawa wanapokufa makaburi yao ikawa ni authanan tu'badu min dunillah, ikawa ni masanamu yanayoabudiwa kinyume na Allah. Kwani leo hii hayapo makaburi yanaabudiwa? Watu wanafunga safari kwenda kuyazuru, wanakwenda kuweka nadhiri, wanakwenda kufanya kuchinja katika makaburi hayo, wanakwenda kuomba katika makaburi hayo. Fatilka ibadatuhum, hiyo ndiyo ibada yenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala fi akhir lahadhati hayati, mwisho wa maisha yake, anaambia Allah, usije ukajalia kaburi langu likawa ni sanamu linaabudiwa baada yangu. Ishtadda ghadabullah, sema zimekuwa ni kali ghadhabu za Allah kwa watu ambao ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, kwa watu ambao walijalia na kuyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni pahala pa kufanya ibada. Haya mambo zamani tulikuwa tunayasikia yako huko miji ya pwani, sasa hivi yameingia hata huko kwetu. Masufi ndio wako mstari wa mbele katika vitu kama hivi, na wanaitakidi ni ibada, yatakarabuna biha ila Allah, kwa hoja ile ile, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah.
Nyinyi hamjui thamani ya watu watukufu bwana, nyinyi mnapinga karamatul awliya, hivi vitu kama hivi. Sheitani amewapambia wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi nuhin falamma halaku awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban wasammuha biasma'ihim fafa'alu wa lam tu'bad hatta idha halaka ulaik wa nusiya al-ilmu ubidat. Kilichotokea, hao walikuwa ni watu wema, ni waja wema. Walipofishwa, sheitani akawapambia kwamba hawa ni watu wema, tengenezeni sanamu kwa sura zao, ziwekeni katika majalisi zao walizokuwa wakikaa, kwa lengo zuri tu, tukiwaona tunakumbuka wema wao, tunahamasika katika taa. Wale wenye kuelewa kilichokuwa kinaendelea, kizazi chao kilipomalizika kikaandamia kizazi kingine wasiojua kwa nini, sheitani akawapa wahai mwingine kwamba hawa hawakuwekwa hapa ila ni kwa sababu wazee wenu walikuwa wanawaelekea katika shida zao. Yanapotokea matatizo wanakwenda kuomba. Matokeo yake wakaanza kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ametanabaisha Sheikh Uthaymeen alayhi rahmatullah, anasema hii tafsiri ya kwamba, zingatia hapo, kwamba haya ni majina ya watu fi qaumi Nuhin, anasema hadha tafsiru fihi ishkalun haythu yaqulu radiyallahu anhu hadhihi asma'u rijalun salihin min qaumi Nuh wa dhahiru alquran annaha qabla Nuhin. Hawa watu dhahiri ya Qur'ani inaonyesha hawakuwa katika qaumu Nuh, walikuwa kabla. Qala Allah ta'ala وقال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع إلى آخر الآية. فظاهر الآية أن قوم نوح كانوا يعبدونهم وأنه نهاهم عن ذلك. Watu wa Nuhu walikuwa wakiabudu, kwa hiyo Nuhu akaja kuwakataza na ibada hiyo, sio katika watu wake, bali ni ibada ilikuwepo, kisha akaja kuwazuia na ibada hiyo. Wa akhiru rusuli Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na wa mwisho katika mitume ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho, na hii ni mahallul ijma' baina ahli alilmi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Ushahidi ni ndani ya Qur'ani. Allah Jalla waala anatueleza katika surati Al-Ahzab aya ya 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Wa huwa alladhi kassara suwara haula'i salihin, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyevunja masanamu yale ya hao wema waliokuwa wakiabudiwa. Arsalahu Allahu ila unasin yata'abbadun wa yahujjun wa yatasaddaqun wa yadhkuruna Allaha kathira. Kabla ya hapo, wa huwa alladhi kasara suwara haula'i salihin. Hapa tuliposoma nyuma akina Wadda, Suwa, Yaghutha, Yauqa wa Nasra, kisha akasema na yeye Mtume sallam ambaye ndiye mtume wa mwisho ndiye aliyevunja mapicha ya masanamu hao yaliyokuwa yametengenezwa. Ni lini hiyo? Katika Fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Makka kwa ajili ya kufungua mji wa Makka alikuta katika Kaaba kuna masanamu 360, akayavunja yote. Waja'ala yat'anuha alayhi salatu wassalam bilhirba wa huwa yatlu qawlahu ta'ala jaa alhaqqu wa zahaqa albatil, akayavunjilia mbali. Bali Mtume sallallahu aliwatuma baadhi ya masahaba katika miji na vijiji ambavyo kulikuwa na masanamu, akawatuma waende wakayavunje. Arsalahu Allahu ila unasin, Allah alimtuma kwa watu yataabadun, wanafanya ibada, wayahujun, na wanatekeleza ibada ya hija, wayatasaddaqun, na wanatoa sadaqa, wayadhkuruna Allah kathiran, na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Lakini tatizo lao, yajaluna ba'd al-makhluqat, wanajalia baadhi ya viumbe wasaita bainahum wa baina Allah, ni wawakilishi wao baina yao na Allah. Hili ndio lilikuwa tatizo lao. Hapa nataka nikueleze jambo ulijue vizuri. Wakati mwingine unaweza ukamsikia mtu anasema, kuwa makini, naona mmeshughulishwa sijui na nini. Haya maneno yana mantiki kubwa. Aliposema Mtume swalla salama ndio wa mwisho na ndiye aliyevunja masanamu, sawa sawa. Allah alimtuma Mtume Muhammad kwa watu ambao, sikiliza hapa, walikuwa wanafanya ibada. Watu wa Maka walikuwa wanaabudu. Sio tu hivyo, hata hija walikuwa wanafanya na sadaka walikuwa wanatoa, na walikuwa wanamtaja Allah kwa wingi. Sasa si Waislamu kama wanafanya ibada hizi ni Waislamu? Hapana, zingatia sentensi inayofuata, walakinnahum, lakini wao pamoja na hayo wanayoyafanya, yaj'aluna ba'd al-makhluqat, wamejalia baadhi ya viumbe wasaitwa bainahum wa baina Allah. Hapa ndio kwenye tatizo. Ibada zao zilikuwa hazina maana. Kwa nini hazina maana? Kwa sababu ni ibada zimechanganyika na shirki. Hujawahi kusikia maneno kwamba nyinyi mnakufurisha watu? Mtu akiswali, anaswali, anahiji, anafunga na hivi, mashallah. Na uelewa huu mbaya, ndugu zangu, ndio umetufikisha pahala watu wanaamini kwamba mtu anaweza akawa ni Muislamu alafu ni mpiga ramli, alafu watu wakaona poa tu, yani haina shida. Au akawa ni shekhe, watu wanasema huyu ni shekhe lakini ni mchawi, watu wanaona sawa tu. Kwa nini? Kigezo tena swali tena na hija ameenda, huyu ni alhaji. Hija yake haina maana kama ni mshirikina, swala zake hazina maana kama ni mshirikina. Tuwe makini katika eneo hilo. Watu hawa ambao amewatuma kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani Allah subhanahu wa ta'ala kuwatumia mtume, yataabadun lakinaha ibadatun batila ma anzala Allahu biha min sultan. Walikuwa wanafanya ibada lakini ni ibada ambazo ni batil. Wayatasaddaqun, wanatoa sadaqa. Wayafaluna kathiran min umuri alkhair, wanafanya mambo mengi ya khairi, lakini la tanfa'uhum, ni mambo hayana manufaa kwao. Kwa nini? Liannahum kuffar. Wa min shuruti at-taqarrub ila Allah an yakuna al-mutaqarrib ila Allah musliman. Ili ibada zako zikubaliwe lazima ziwe ni ibada ambazo zimejengeka katika misingi ya ikhlas, ifradullah subhanahu wa ta'ala, isiwe zimechanganyika na shirki. Anasema walijalia baadhi ya viumbe baina yao na Allah kama ni wawakilishi wao. Yakulun, wanasema nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, Wa nuridu shafa'atahum 'inda Allah mithlu almalaikati wa Isa wa Maryam wa unasin ghayruhum min as-salihin. Watu wa Maka, mushirikina wa Maka, kama anavyosema Sheikh hapo, walikuwa wanafanya ibada, lakini ibada zao zimechanganyika na shirki. Kwa hiyo ndio maana hazikukubaliwa. Lakini pia wao waliamini kwamba inawezekana na inafaa tu ukamwabudu Allah alafu na kitu kingine unakitegemea kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu hawakuwa wakiabudu hivyo walivyokuwa wakiviabudu kwamba vimewaumba, hapana. Kwamba vinawaruzuku, hapana. Na ndiyo maana wao walikuwa wanajua hii tauhidu ar-rububia, walikuwa wanaiamini vizuri, hawana tabu nayo. Ndio maana yanapowafika ya kuwafika wanajua wa kuombwa ni nani. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu din, wanajua wa kuombwa ni huyu peke yake mmoja. Wa idha massakum ad-durr dhalla man tad'unahu illa iyyah. Yani mtu akifikwa na matatizo anajua kabisa haya, huyu sanamu wangu hayawezi, haya ni ya Allah. Wakiwa katika vyombo baharini, bahari imechafuka, hawawezi kumtaja sanamu hapo, anaombwa Allah. La in anjaitana min hadhihi lanakunanna minashakirin. Ndio baadhi ya ahlul wakasema ni ajabu Muislamu wa leo anazidiwa akili na washirikina wa zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa shiriki zao ni pale wanapokuwa kwenye neema, kwenye raha wanajua warudi kwa nani, kwa nini? Kwenye shida wanajua warudi kwa Allah. Lakini Muislamu wa leo anayejiita Muislamu anamshirikisha Allah katika hali zote, bali kwenye matatizo ndio anakwenda anapotea zaidi. Sasa wewe unaumwa unaenda kwenye mizimu, umesahau kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Riziki zimekuwa ngumu, unakwenda kupigiwa ramli. Umesahau kwamba Allah ndiye mwenye kutoa riziki. Sasa washirikina wa zama hizo walikuwa na akili sana kuliko hawa waumini wa leo hii ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui hata wa kuombwa ni nani. Faba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah akamtuma Muhammad sallallahu alayhi wasallama yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim, akatumwa mtume ili aweze kuijaddid, kuirenew upya dini ya Ibrahim ambayo ni kumpwekesha Allah pasina kumshirikisha na chochote. Kwa sababu zilipopita zama, ile aqida sahihi ya Nabii Ibrahimu ilifutika, watu wakaingiza ushirikina, ndio akatumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kuijaddid dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa yukhbiruhum anna hadha at-taqarruba wal-i'tiqada mahdhu haqqi llahi ta'ala la yasluhu minhu shay'un li ghairi llah. Kwa hiyo mtume alitumwa kwa watu hawa ili awaeleze anna hadha at-taqarruba, kwamba ibada hii wanayoifanya ya kujikurubisha kwa hawa masanamu wao na waungu wao, wali'tiqad, na hayo wanayoyaitakidi kwa hao masanamu wao kwamba yanawakurubisha kwa Allah, mahdhu haqqi llahi ta'ala, ni khalis haki ya Allah peke yake, la yasluhu minhu shay'un li ghairi llah, haitakiwi chochote kielekezwe kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la limalakin muqarrabin wala linabiyyin mursalin fadlan an ghairihima. Hana haki hiyo, sio malaika walio karibu na Allah au nabii aliyetumwa, achilia mbali wale wengine katika masanamu wao, hakuna yeyote mwenye haki hiyo. Na haya Sheikh ameyataja, angalieni yani upana wa ilmu ya Sheikh aliyokuwa nayo. Anazungumza vitu ambavyo vinaendana na waki, kwa sababu wakati huu wako walioabudu malaika kusema hawa wako karibu na Allah, watuombee kwa Allah. Kwa hiyo wakajifungamanisha wakawafanya ni mawakala wao kwa Allah.
Na wako ambao waliwaabudu mitume na manabii, sema hawa sasa kwa kuwa ni vipenzi wa Allah, ni mawali wa Allah, watukurubishe kwa Allah. Sasa akasema hii ni haki ya Allah, haistahiki yoyote yule, sio nabii, sio malaika, sio yoyote yule. Wa illa fahaula'il mushrikun yashhaduna anna Allaha huwa al-khaliq wahdahu la sharika lahu wa annahu la yarzuqu illa huwa wala yuhyi wala yumitu illa huwa wala yudabbiru al-amra illa hu wa anna jami'a as-samawati wa man fihin wal ardina as-sab'i wa man fihin kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi. Anasema wa illa fahaula'il mushrikun, mbali na hayo yaliyotangulia ya kwamba walimshirikisha Allah katika uluhia, lakini rububia walikuwa wanaielewa vizuri. Fahaula'il mushrikuna yashhadun, walikuwa wanashuhudia anna Allah huwa al-khaliq wahdahu, kwamba Allah peke yake ndiye muumba, hana mshirika katika hilo, na kwamba yeye ndiyo mwenye kuruzuku. Walikuwa wanajua hakuna anayeruzuku ila yeye, hakuna anayehuisha wala kufisha ila yeye, hakuna anayeendesha mambo yao ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanajua hilo. Wa anna jamia as-samawati wa man fihin, na walijua kwamba mbingu saba na vilivyomo, wal ardina as-sab'i wa man fihin, na ardhi saba na vilivyomo, walikuwa wanajua kulluhum, kwamba vyote hivi abiduhu, ni vitumwa, ni katika ibadullah, ni vitumwa, ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, na viko chini ya usimamizi na uendeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mantiki ya maneno haya ni nini? Anataka kukufahamisha shekhe katika kitabu chake hicho kwamba tauhidi sio kusema, yani hajawa muwahid, hajazingatiwa ni mtu wa tauhidi yule ambaye anasema mimi naamini kwamba Allah yupo, ndiye ameumba, ndiye anaruzuku, ndiye anahuisha, ndiye anafisha, ndiye anaendesha mambo yote, alafu kasema imetosha. Hii ni tauhidu rububia ambayo hata makafiri wanaiamini. Haitoshi. Lau ingelikuwa inatosha, washirikina wa Maka walikuwa wanaamini hii. Sasa kulikuwa na haja gani kupelekewa mtume? Pamoja na hii walikuwa na tatizo ambalo ndio tatizo kubwa, ndio ugomvi wa mitume na watu wao, ndio ugomvi upo ila qiyami saa, katika eneo la nani ana haki ya kuabudiwa pasina kushirikishwa, tauhidul uluhiyya. Fa idha aradta ad-dalila ala anna haula'i al-mushrikin alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashhaduna bihadha. Hapa nikukumbusheni maneno niliyosema jana. Wakati tunasoma kitabu hiki ni vizuri ukawa unaangalia hivi kweli huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuja na mapya? Sawa? Unaona maneno aliyotanguliza alafu anayafungamanisha na dalili. Ukitaka dalili ya kwamba washirikina wa Maka na wengineo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita kwa sababu ya ushirikina wao walikuwa wakiamini hivi vilivyotajwa hapo nyuma. Ukitaka dalili, faqra qawlahu ta'ala, hebu yasome maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wala anasema, qul, sema uambie, man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Riziki kutoka mbinguni ni ipi? Mvua. Mvua inanyesha, ikishanyesha Allah anaotesha mimea, inapatikana riziki yenu. Nani anafanya hayo? Waulize. Amman yamliku sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki kusikia kwenu na kuona kwenu?
Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, ni nani mwenye uwezo wa kukitoa kilichokifu katika kilicho hai? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, anakitoa kilicho hai katika kifu na anakitoa kilichokufa katika kilichokuwa hai. Ni nani anafanya hayo? Wa man yudabbiru al-amra, na ni nani anaendesha mambo yote mbinguni na ardhini na baina ya mbingu na ardhi? Ukiwauliza hivyo, fasayakuluna Allah, watasema ni Allah, wanajua hilo. Faqul afala tattaqun, wakishakubali hilo waulize. Hapa kuna simu inaita, sijui ni simu ya nani. Mkileta simu hapa zizimeni, sitoeni sauti. Wakishakubali hayo, faqul, waambie, afala tattaqun, ay afala takhafuna iqabahu in abadtum ghaira. Ndio mafuhumu yake. Kwa nini sasa hamuogopi adhabu zake ikiwa mtaabudu wengineo kinyume na yeye, hali ya kuwa yeye ndo anayafanya hayo? Sawa sawa. Kama mnakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ameshikilia riziki zenu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemiliki kusikia kwenu na kuona kwenu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anamtoa aliye hai katika mfu na mfu katika aliye hai, na ndiye anaendesha mambo yenu yote, mbona sasa hamuogopi adhabu zake pale mtakapomwabudu mwingine asiyekuwa yeye? Hii ni istifahamu ambayo inaitwa ni taubikh. Yani sio swali linalotaka majibu, ni swali linakutaka wewe utafakari kwamba je, ni akili sawa? Anakuruzuku mwingine unamwabudu mwingine, ni sawa? Jawabu sio sawa. Kama sio sawa, basi tambua mwenye haki ya kuabudiwa ni huyo ambaye amemiliki riziki zako na anaendesha mambo yako. Hapa Sheikh amezitaja dalili nyingi, kisha akasema wa qawlu, dalili nyingine ya pili, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, waambie hii ardhi na vilivyomo ni ya nani ikiwa nyinyi mnajua. Sayakuluna lillah, watakwambia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo ilivyo, haijawahi kutokea tangu Allah ameiumba dunia na vilivyomo kwamba mtu akasema yeye ndiyo mwenye hii dunia, ameiumba yeye. Hakuna. Qul afala tadhakkarun, wakikubali hivyo na kutambua kwamba hivi vyote ni vya Allah, waambie afala tadhakkarun, mbona sasa hamkumbuki? Na hapo wanaambiwa kukumbuka nini? Afala tadhakkaruna bi annahu qadirun ala al-ba'thi wan-nushur, hamkumbuki kwamba Allah huyu sasa ambaye mnatambua kwamba ardhi na vilivyomo ni vya kwake, kwa nini sasa hamkumbuki kwamba ana uwezo wa kukufufueni, akakukusanyeni, akakulipeni juu ya haya matendo yenu maovu mnayoyafanya? Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, waambie ni nani Bwana mlezi Mola wa mbingu saba na arshi tukufu ambayo ndio akbarul makhluqat, ndio kiumbe kikubwa kuliko viumbe vyote, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayakuluna lillah, watakubali waseme ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tattaqun, waambie mbona sasa hamumuogopi mkaogopa adhabu zake pale mtakapoabudu kinyume na yeye? Qul man biyadihi malakutu kulli shay, waulize uambie ni nani ambaye mikononi mwake kuna ufalme wa kila kitu, umiliki wa kila kitu. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, na ye Allah subhanahu wa ta'ala yujiru ay yughithu man yasha'u min ibadihi, anamuokoa mtakaye katika waja wake. Wala yujaru alayhi, maana yake la ahadu yamtani'u mimman aradahu bisu, Allah anapokukusudia jambo baya likukute huwezi kulikwepa, huna namna ya kukwepa. Wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu.
In kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun, ay fa kaifa tadhhabu uqulukum, vipi akili zenu zinaondoka mnaabudu visivyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa mnakiri kwamba yeye ndiye anafanya hayo. Anna tusharun. Wa ghairi dhalika min alayat, Sheikh akasema na aya nyingine nyingi zinazoonyesha kwamba washirikina hawa waliotumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaikubali tauhidur rububiyya. Gogoro lilikuwa katika tauhidul uluhiyya. Aya hizi alizozitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, zote hizi ni katika tauhidur rububiyya, na ni vitu ambavyo walikuwa wanavikubali na mwanadamu yoyote mwenye akili timamu anavikubali. Sasa mbona kama walikuwa inatosha hii, kwa nini wamepigwa vita? Kwa sababu walikosa tauhidi muhimu ambao ni tauhidul uluhiyya. Nadhani sasa tumeelewa, tunaenda pamoja. Fa idha tahaqqaqta, kisha Sheikh akasema ukisha kuwa sasa umehakiki na umethibitisha annahum, ya kwamba washirikina hao waliotumiwa Mtume Muhammad sallam na akapambana nao, muqirruna bihadha, haya yote walikuwa wanayaamini. Sawa, tauhidur rububiyya walikuwa wanaiamini, na tauhidur rububiyya wa huwa i'tiqadu anna Allah wahdahu huwa al-khaliqul malikul mudabbiru li jami'il umur. Hili walikuwa wanalikubali, halina gogoro kwao, kwamba Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kuendesha mambo yote ya waja wake. Ukithibitisha kwamba walikuwa wanakubali, walam yudkhilhum fi tauhid alladhi da'ahum ilayhi rasulullah, kuyakubali kwao hayo hakukuwaingiza katika tauhidi ambayo mtume alilingania. Yani haikutosha huko kuamini kwao kwamba Allah ndiye mfalme, ndiye mwenye kuendesha dunia na vilivyomo, ndiye mwenye kuruzuku, ndiye amemiliki mambo yao yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulizingatia hilo kwamba hii ni tauhidi ya tosha, hatuna haja ya kupambana nao. Ukishayaelewa hayo kwamba haikuwaingiza katika tauhidi alladhi da'ahum ilayhi rasulullah, wa arafta, na ukijua vile vile anna at-tauhid alladhi jahaduhu, kwamba tauhidi walioikanusha na kuikataa huwa tauhidul ibada. Wao walikataa hii tauhidul ibada alladhi yusammihi almushrikuna fi zamanina al-i'tiqad. Haya maneno yameingia ni jumla mu'tarida. Tauhidul ibada, anasema washirikina wa zama zetu hizi wanaita tauhidul i'tiqad, kwamba unaweza ukasikia mtu anasema hivi kwamba sisi wote tunakubali tu Mungu si huyo huyo tu, Mungu ni mmoja, sote tunakubali Mungu ni mmoja, ndio huyo aliyeumba mbingu na nchi na ndiye anaendesha mambo yetu yote, kwamba hiyo iwe ni tauhidi. Hapana, hii sio tauhidi inayotakiwa. Umjue muabudiwa wa haki ni nani, ambaye hahitaji ushirika wa aina yoyote katika hiyo haki ya kuabudiwa. Na hii ndiyo a'dhamu haqi llahi ala ibadihi, haki iliyokuwa ya kipekee ya Allah kwa waja wake. Siku moja Mtume sallam alimuuliza, nadhani ni Ibn Abbas kama sijasahau, atadri ni nani? Muadh, afwan. Alimuuliza Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Je, unatambua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni zipi haki zao kwa Allah? Kisha Mtume akasema, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah kwa waja wake ni kwamba wamwabudu pasina kumshirikisha na chochote. Na yeye pia akatupa haki kwamba na sisi haki zetu kwake, tafaddulan minhu wa takarruman, kwa ihsani zake mwenyewe akasema, na mimi nimechukua dhamana haki yenu kwangu pale mtakapotekeleza haki yangu kwenu, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Amechukua ahadi ya kutokumwadhibu yoyote ambaye atakufa bila ushirikina.
Kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, kama ambavyo walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Thumma minhum man yad'u almalaika, kisha miongoni mwao wamo ambao walikuwa wakiwaomba malaika liajli salahihim. Shubha iliyowaingia nini? Kwamba hawa malaika ibadu mukramun, ni waja wema watukufu, la yaasuna Allah, hawamwasi Allah. Kwa hiyo tukimuomba Allah kupitia wao wakawa ni waombezi wetu, tutafanikiwa. Waliona hivyo. Thumma minhum man yad'u almalaika liajli salahihim wa qurbihim min Allah, na wakatazama ukaribu wa malaika kwa Allah, liyashfa'u lahu, eti ili wawe ni watetezi wao. Au yad'u rajulan saliha, au wengine wakaona waombe waja wema, mithlu Lat, kama walivyokuwa wakiomba Lata na Uzza na Manat, au nabiyan, au wengine walikuwa wakiwaomba manabii, mithlu Isa, kama vile Nabiullahi Isa. Hapa anachokusudia kusema Sheikh ni kwamba washirikina wa Maka walikuwa na waungu tofauti tofauti. Tauhidur rububia wako vizuri, wanaikubali, lakini kwenye uluhia walikuwa na miungu wao. Wengine walijifungamanisha na malaika, wengine wakajifungamanisha na manabii na mitume kama Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na wengine wakajifungamanisha na waja waliodhaniwa kuwa ni waja wema, wakidhani kwamba hao watawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au yad'u rajulan salihan mithlu Lat au nabiyan mithlu Isa. Ukiyajua hayo kwamba ndiyo ilikuwa itikadi yao, majibu hayajaja bado. Waarafta waarafta waarafta, majibu yatakuja mwisho, sawa. Waarafta anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na pale utakapojua vizuri na kutambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha shirki, vita yake na ugomvi wake na watu wake wa Maka ilikuwa ni kwa sababu ya shirki hii. Mtume hakupigana vita na washirikina wa Maka kwa sababu nyingine yoyote. Hakuwapiga vita kwa sababu hawakubali kwamba Allah ndiye ameumba mbingu na ardhi. Hakupigana nao kwa sababu hawakubali kwamba Allah ndiye anaruzuku. La, ugomvi wake ilikuwa ni shirki hii. Sawa. Wadaahum ila ikhlasi alibadati lillahi wahdahu, akawalingania kumpwekesha Allah, kumkusudia Allah peke yake katika ibada, kama qala Allah ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, msiombe msimwabudu pamoja na Allah mwingine yoyote. Wa kama qala ta'ala, lahu da'watul haqq, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye ulingano wa haki, ndiyo mwenye haki peke yake ya kuombwa. Walladhina yad'una min dunihi, na wale wanaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, la yastajibuna lahum bishay, hawaitiki kwa chochote. Yani mtu anapoteza umri wake katika kuegemea pahala ambapo ni egemeo bovu, kama wasemavyo Waswahili, anaegemea kuti bovu, anapoteza umri wao. Hapa inakusudiwa anna hadhihi al-asnam allati yad'unaha min duni llah la tastajibu lahum bishay, haya masanamu walikuwa wakiyaomba na kuyategemea kinyume na Allah hayakuwa na uwezo wa kuwaitika na kuwajibu chochote. Na ili tuweze kwenda pamoja na kuelewa, tutoke kwenye lugha ya masanamu twende kwenye uhalisia. Tazama washirikina wa zama hizi. Hivi ni kweli mtu anayekwenda kwenye kaburi la shekhe au wali au babu yake akaenda kuomba, ni kweli anajibiwa? Na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, hebu ichukue hii aya kwa mazingatio. Aya ya 5 katika surati Al-Ahqaf. Natamani tungekuwa tunazinukuu ili baadaye ukiwa umetulia unataamal Unazingatia, itakuongezea kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman adallu, hivi ni nani aliyepotea sana, aliyepotea zaidi, mimman, kuliko yule ambaye yad'u min dunillah, anamuomba au anaviomba visivyokuwa Allah, man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama, yule ambaye hawezi kumuitika maombi yake mpaka kiyama kitasimama. Wa hum an duaihim ghafilun, na hao wenye kuombwa wala hawana habari kama wanaombwa. Yani hao wanaombwa hawajui kama wanaombwa. Hayajaishia hapo. Wa idha hushira nnasu, pindi watakapokusanywa watu siku ya kiyama mbele ya Allah, kanu lahum a'daan, hawa waliokuwa wakiombwa watakuwa ni maadui ya hawa waliowaomba. Wakanu biibadatihim kafirin, na huko kuombwa kwao na kuabudiwa watakukanusha kabisa. Sisi bwana hatukujueni kabisa kabisa. Sasa we jifungamanishe na shekhe, jifungamanishe na walii, nenda kwenye kaburi lake ukaombe unavyoweza, kwamba atakukurubisha na kukusogeza kwa Allah. Siku ya kiyama atakukataa. Hivi ikiwa sheitani atawakataa wafuasi wake wazi wazi kabisa, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Huu ndio msimamo wa sheitani, atatangaza siku ya Kiyama. Mola wenu alikuahidini ahadi ya kweli. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Nyinyi mkakengeuka. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilikupeni ahadi lakini sikwenda sawa na ahadi yangu. Sasa msinilaumu na mimi sitowalaumu. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, mimi bwana sihitaji msaada wenu na nyinyi hamtokuwa na msaada kwangu. Msinipigie kelele na nyinyi sitokupigieni kelele. Kila mmoja afe kivyake. Sasa hii aya katika surati al-Ahqaf, ndugu zangu, yataka mazingatio. Waman adallu, hivi ni nani aliyepotea zaidi? Ai la ahada adallu min hadha, hakuna ambaye amepotea zaidi kuliko huyu ambaye kajifungamanisha na kaburi, kajifungamanisha na mizimu, kajifungamanisha sijui na vitu gani, anapopata matatizo anakwenda kuomba pale, anakwenda kutambikia. Allah anasema hakuna aliyepotea kuliko huyu. Tena anasema hapo unapokwenda kuomba, hata ungekaa mpaka kiyama kikakukuta pale, huyo hasikii wala hatakujibu. Umesahau pahala sahihi pa kwenda. Watahaqqaqta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatalahum liyakuna ad-du'a kulluhu lillah. Ukihakikisha na ukathibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipambana na washirikina hawa liyakuna ad-du'a kulluhu lillah, ili iwe maombi yote, dua, ibada zote ni haki ya Allah peke yake. Wadhabhu kulluhu lillah, na kuchinja iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Angalia Sheikh anapopiga mifano halisi. Ushirikina wa wale ilikuwa ni katika mlango wa dua, na ndio ushirikina ambao umeenea. Mtu anapokwenda kwenye kaburi anakwenda kuomba, anapokwenda kwenye mizimu anaenda kuomba, anapokwenda sio kwenye mapango anakwenda kuomba. Kwa hiyo ukiamini na ukiamua ukithibitisha kwamba mtume alipigana nao, lengo ayakuna du'a kulluhu lillah, maombi yapelekwe kwa Allah. Wadhabhu kulluhu lillah, na miongoni mwa ibada zinazofanywa za shirki ni ibada ya kuchinja. Ndivyo sivyo?
Mtu anakwenda kuchinja, anamchinjia jini, chinjia mizimu. Hii ni ibada ndugu zangu, kuchinja ni ibada na ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukithibitisha hivyo, na hapa kwa faida, Sheikh Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema kuchinja maana yake izhaqu ruhi bi iraqati dami ala wajhin makhsus. Ndio taarifu ya dhabh. Kuchinja, izhaqu ruh ni kuitoa roho ya mnyama, bi iraqati dam, kwa mfumo wa kumwaga damu, ala wajhin makhsusin, kwa namna maalum iliyoelekezwa na sheria. Na inapatikana jambo hili kwa sababu zifuatazo. Moja, ay yaqsida bihi ta'dhimu al-madhbuh lahu wat-tadhallul lahu wat-taqarrub ilayhi, fahadhihi ibadatun la yakunu illa lillah. Pointi muhimu hii. Kuchinja maana yake ni kuitoa roho ya mnyama kwa mfumo wa kumwaga damu kwa namna maalum. Na huku kuchinja anasema kuna sura tofauti tofauti. Moja, an yaksida bihi, atakapokusudia mchinjaji kwa huko kuchinja, ta'dhimul madhbuhi lahu, kumtukuza na kumwadhimisha huyo anayemchinjia, watadhalluli lahu, na kumdhalilikia, wataqarrubi ilaihi, na kujikurubisha kwake. Mambo matatu: kumtukuza, kumdhalilikia na kujikurubisha kwake. Mtu akichinja kwa sampuli hiyo, fahadha ibada. Uchinjaji wa namna hii ndio ibada. Mfano, tunapochinja katika Eidul Adha, tunapomchinja mnyama, malengo yetu ni kumwadhimisha Allah, kwa sababu ndio amesema faswalli li rabbik wanhar. Tunachinja kwa kumwadhimisha Allah. Watadhalluli lahu, na tunapochinja wanyama wale tunachinja kudhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? La yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, tunajidhalilisha kwa Allah. Wataqarrubu ilayhi, tunachinja kujikurubisha kwa Allah kwa sababu tumetekeleza ibada. Sasa anasema uchinjaji wa sampuli hii ni ibada, na kama ikisha kuwa ni ibada, kuna mwingine ana haki hiyo? Ni haki ya Allah peke yake. Sasa mtazame anayechinja kumchinjia jini wake. Haya mambo matatu yamo, ndiyo, kwa sababu amekuagiza, umeogopa atakudhuru, na unachinja kwa kuogopa na kujikurubisha kwake. Kwa hiyo umechukua ibada ambayo ni haki ya Allah umeipeleka kwa kiumbe. Wewe ni mshirikina. Tuko pamoja? Sura ya pili, an yaksida bihi ikrama dhaifin. Kuna mtu anachinja kwa lengo la kumkirimu mgeni, au walimatu ursin. Umeoa, Mtume ameelekeza au lim walau bishati, kachinja mnyama kwa ajili ya kuwakirimu watu, walima, kushukuru neema ya ndoa. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Una mpango wa kumkirimu mgeni ukamchinjia, hilo halina tatizo. Na kuhusiana na walima, Mtume salama alimwambia Abdurrahman ibn Auf, aulim walau bishati. Hali ya tatu ya uchinjaji, an yaksida bihi tamattu'a bil akli. Una hamu ya kanyama ukaamua kuchinja na una mifugo yako, umekusudia uburudike wewe na familia yako, jaiz. Hali hizi tatu ndio hali za uchinjaji. Ile ya kwanza ni ya ibada na ni haki ya Allah peke yake. Nadhani imeeleweka. Aliwapiga vita ili wajue kwamba mwenye kuombwa ni Allah peke yake, kuchinja iwe kwa ajili ya Allah peke yake, kuweka nadhiri, wanadhru kulluhu lillah, na nadhiri zote ziwe kwa ajili ya Allah, walistighathatu kulluha billah, na mwenye kukimbiliwa kutaka kuombwa uokozi ni Allah peke yake, wa jamiu anwa'il ibadati kulluha lillah, na aina zote za ibada ziwe ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhiri, wanadhru kulluhu lillah. Nadhiri ni nini?
Nadhiri ni mtu kujiwajibishia jambo ambalo halikuwa wajibu kwake kwa lengo aidha la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo fulani. Mimi Allah akiniruzuku jambo fulani nitafanya kitu fulani. Umejiwajibishia. Na nadhiri siku zote tunasema sio nzuri, usipendelee kuweka nadhiri kwa sababu unajitia kitanzi mwenyewe, usipoitekeleza hilo ni deni. Wa arafta anna iqrarahum bi tauhid ar-rububiyyah lam yudkhilhum fil islam, na ikiwa utafahamu kwamba hawa washirikina kule kukubali kwao tauhid ar-rububiyya hakukuwaingiza katika Uislamu, wa anna qasdahum al-malaika wal anbiya wal awliya, na kwamba kule kuwakusudia kwao malaika, manabii na mawalii, yuriduna shafa'atahum, wakitaka uombezi wao, wataqarruba ila Allah bidhalik, na kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya hivyo, huwa alladhi, ndiyo jambo pekee ambalo ahalla dimaahum wa amwalahum, lilihalalisha damu zao na mali zao. Ukijua hivyo sasa ndio yanakuja majibu. Sasa majibu wakasema, arafta hina idhi, wakati huo sasa utajua at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul, hapo sasa utaijua tauhidi ambayo ndiyo tauhidi walioilingania mitume. Wa aba anil iqrari bihi almushrikun, na washirikina wakagoma kuikubali hiyo. Ukisema muabudiwa awe mmoja, nadhiri zetu tutaweka wapi? Waungu wetu watakuwa na nafasi gani? Wakakataa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita kwa hilo. Wa hadha at-tauhid huwa maana qawlika la ilaha illa Allah. Angalieni haya yote aliyoyazungumza, na ndio maana unaona kitabu chake alipokianza ameelezea haqiqatu tauhid, uhakika wa tauhidi. Nadhani kwa maelezo tuliyoyataja sasa tumeelewa pakitajwa tauhidi ni ipi. Ni hiyo tauhidul uluhiyya ambayo kwa sababu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita mushirikina wa Maka. Sasa kama tauhidi ni hii, lakini yale aliyowakutanayo watu wake hakuyatambua kuwa ni tauhidi, hebu rudi sasa itazame jamii tulionayo. Angalia Waislamu wa sasa hivi walivyochanganya mambo. Mtu anaswali lakini wakati wa shida anaamini hirizi ndio inaweza ikamuokoa na ikamvusha. Yanapotokea matatizo anajua kwamba matatizo haya, anasahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeweza kuyatatua matatizo. Sasa tuweke kituo hapo, tunakuja kuanza katika nukta tumeishia pazuri, alhamdulillah. Tutakuja kuanza na pointi ya maana ya la ilaha illa Allah ni ipi. Kwa hiyo utakapoitaja la ilaha illa Allah uelewe unasema nini. Muda wetu umeisha na tutaishia hapa.